Paula kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti hii ni video akiwa na mtoto wake Amara, na maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Huyu akaja akasema, Amara mdogo wangu, hautaki mtu wa kukufundisha kuchora, ni kufundishe. Huyu akaja akasema hawezi kuwa mdogo wako wewe hadi unajua kwamba hawezi kuwa mdogo wako wewe hadi unajua kuchora. Wewe ni mama mkubwa au mama mdogo wake. Huyu anasema au shangazi. Kwa sababu kwamba Amara hawezi kuwa mdogo wako bwana, acha hizo, huyo ni mtoto wako huyo. Huyo anasema kwamba mdogo wako au mwanao. Watu bwana, mbona mnajitoa ufahamu hivyo? Wamemshambulia kweli kweli huyo aliyesema eti Amara mdogo wangu, utaki mtu wa kukufundisha kuchora. Sasa namwambia kwamba huyo Amara hawezi kuwa mdogo wako wewe ambaye unajua hadi kuchora. Kwa sababu haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nywele aliyosuka Paula kwa anayejua inaitwaje, please msaada. Huyu akaja akasema inaitwa passion twist. Huyu anasema asante sana my dear. Huyu akaja akasema habari kutoka Kenya Paula. Paula akaja akamwekea emoji ya love. Huyu akaja akasema beautiful Gen Z mom and her child. Paula, you are doing an incredible job. Amara ana glow proper and she is happy. Happy Sunday. Huyu akaja akasema kwamba BFF wangu kwa upendo huu Amara lazima awe na wivu. Familia yangu mwenyewe. Huyu anasema unajua, nilisikia Juma Lokole akizungumzia kuwa kuna watu waliwahi kukushawishi utoe mimba jamani. Anasema hayo sasa hayo sasa ndo maadui zako namba moja. Ona jinsi mtoto ana kuheshimisha kila kukicha, alafu kazuri kenyewe ka Amara, ila kuna watu walikushawishi utoe mimba. So by the way, sio Juma Lokole, ni Marioo mwenyewe, mme wake. Sema kwamba kuna watu walikuwa wanamshawishi atoe mimba. Hivi Paula uko upande gani? Ngoja nitafute pesa, kumbe kuna glasi za vichuchu jamani. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema night dress nzuri sana ise. Umenunulia wapi kipenzi? Ila nimependa hiyo glasi ya mtoto ya wine. Karibu upunguze uzito na kitambi kwa haraka. Okay.